Karibu. Katika video hii tunaangazia mada inayoitwa mole concept and related calculations. Mole concept and related calculations. Kwa majina naitwa Mwalimu W Maliki ama Mwalimu Wireless Maliki. Ili kupata video kama hizi, unaweza kupiga namba ifuatayo ama kutuma SMS. Tuma SMS kwenda namba ifuatayo 07 59 170 823, ama unaweza kucall kwa maana ya kupiga 07 namba hiyo hiyo 59 170 823. Kama pia unataka kujifunza kwa njia ya WhatsApp, unaweza kusoma chemistry kwa WhatsApp. Soma chemistry kwa WhatsApp. Ili kusoma chemistry kwa WhatsApp, piga namba ifuatayo. Soma chemistry kwa WhatsApp. Kusoma chemistry kwa WhatsApp, utahitajika kupiga namba ifuatayo ama kutuma SMS niunge. Tuma SMS niunge. Ukituma SMS niunge, namba yako tuma kwenda namba hii, kwa maana 07 59 170 823. Ukituma SMS niunge kwenda hii namba, basi nitajua kuna mtu anataka kusoma chemistry kwa WhatsApp. Karibu. Tumesema mada inaitwa mole concept and related calculations. Kwanza tuanze, kabla tujaanza kuhusiana na swali lenyewe, kwa maana nini maana ya mole? Ili kuuliza nini maana ya mole, tuanze na matumizi ya kila siku ya vile vitu tunaita units of counts. Tunajua kabisa vitu vikiwa viwili katika maisha ya kila siku, two items huwa tunaita unit pair. So mtu akisema pair anamaanisha two items, two items. Halikadhalika iwe ni viatu au kitu chochote ni two. Therefore hii two inamaanisha pair, na kama ni pair ina maana ni two items. Halikadhalika hata kwenye chemistry, kwenye kemia ukiwa na electrons mbili, two electrons, ina maana tunaweza kusema a pair of electrons. Kwa hiyo a pair of electrons inamaanisha two electrons. Ukiwa na vitu 12 tunaita dozen. Kwa mfano hapa you have 12x, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, kuna moja, kuna mbili. Therefore hii ni dozen. Therefore dozen means 12 items. Ni katika maisha ya kila siku, na hizi tunaita counting units. Maneno haya dozen inaashiria 12. Therefore a dozen of an item means 12 items. Lakini pia kama una vitu 12, sorry, una vitu 20, that is say 20 items. 20 items hii inaitwa score. So score refer to 20 items. Kwa nikihesabu hapo 1 2 3 4, 5, sorry, tuanze upya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Therefore, I have 20 items, and these 20 items ina maana hiyo inaitwa score. Score. Vile vile, kwa mfano, nikiona vitu kama hivi about let's say 144, vitu 144, hii huitwa gross. Kwa hiyo let's say hivi vibox vyote idadi yake yote iwe inakuja namba hii hapa, yani 144, hiyo itaitwa gross. Mfano wa pili, ukiwa na items 500, kwa mfano kama hapa 500 items, 500 items, hiyo inaitwa ream. Kwa ukisikia ream, a ream of paper, a ream of paper manake refer to 500 sheets, yani karatasi 500. 500 items is known as ream. Kwa kwenye mtu akisema ream of paper actually anamaanisha karatasi 500 kama hivyo. Kwa hiyo utaona kumbe basi tunaweza tukasummarize kama ifuatavyo kwamba vitu 500, sorry, vitu vikiwa viwili tunaita pair, two items. Vitu vikiwa 12 tunaita dozen, na vitu vikiwa 20 tunaita score, na vitu vikiwa 144 inaitwa gross, na vitu vikiwa 500 hiyo tunaita ream. Je, swali linakuja, nikiona mole ni nini? Ili kujibu nini maana ya mole, tunasema kwamba mole sawasawa na kuwa na vitu idadi ifuatayo. Ukiwa na vitu sawasawa na 6.022 times 10 raised to what? Raised to 23 items. Hiyo inaitwa mole. Kwa mtu akisema mole, ina maana anaashiria idadi ya vitu sawasawa na hii hapa. This number is called mole. Therefore, tunaona kwamba mole refer to 6.022 times 10 raised to 23 items. Kwa hiyo tunategemea kwamba kwenye kemia mtu atakwambia a mole, labda a mole of molecules, au akakwambia a mole of atoms, ama akakwambia a mole of ions na kadhalika na kadhalika na kadhalika etc. Kwa hiyo utaambiwa find maybe a mole of something. Kwa ukiambiwa mole, hiyo ndio namba yake. Hii namba 6.022 times 10 raised to 23, hii inaitwa Avogadro's number. Avogadro's number. Kwa nini inaitwa Avogadro's number? Hii ni kwa heshima ya mwanasayansi wa Kiitaliano ambaye aliitwa nani? Avogadro. Amedeo Avogadro ndo jina lake na ndo huyu hapa.
This man ambaye alikuwa ni Italian scientist